Mwamini aweze kukua, hatua ya kwanza au jambo la kwanza, lazima apate fundisho sahihi la neno la Mungu. Fundisho sahihi ndilo litakalomfanya atoke hatua kwenda hatua nyingine. Lakini jambo la pili tukasema ni lazima huyu mwamini awajibike, kwamba huyu mwamini ili akuwe kiroho awajibike. Tulijifunza sana hii siku ya juzi kwamba uwajibikaji, unapowajibika kuna hatua unakwenda. Unapowajibika kuna vitu Mungu anakuongezea ili uendelee kutumika zaidi. Kwa tukasema kutimiza wajibu wetu kunatupa kukua. Tukasema tunatumika kwa mambo gani? Niweka mambo matatu. Tukasema jambo la kwanza la kutumika, la kuwajibika ni kumfanyia Mungu ibada inayohitajika. Tukasema sio kila ibada ni ibada, iko ibada inayohitajika. Tulisoma maandiko kwa wale waliokuwepo. Kwa tukasema sio kila ibada ni ibada. Kuna watu wanafanya ibada wanajifurahisha. Kuna watu wanakuwa na ibada hata Mungu hajawahi kuona wanaabudu. Ni kwa nini? Ni ibada gani wanayoabudu? Wanaabuduje? Maana ibada zingine ni burudani za mioyo ya watu. Ibada zingine ni sherehe, watu wanashangilia, watapiga viduku, wataingia wamejipodoa, yani watakaa, yani wanaingia kuabudu Mungu kistaarabu. Kwa hiyo wanamwabudu Mungu kistaarabu. Sasa tukasema sio kila ibada ni ibada, iko ibada inayokuza. Ibada inayokuza ni ibada ambayo mtu anapoabudu anamwabudu Mungu kwa unyenyekevu, kwa kushuka, kwa kupondeka, yani anajimaliza kabisa kwamba hapa ni Mungu tu. Sasa anapojimaliza kwa kumwabudu Mungu anakuwa na, tukasema ibada ni sawasawa na hewa safi, hewa ya oxygen inayohitajika ili kiumbe kikue. Wanyama wanahitaji oxygen, hata samaki wa baharini wanakuwa kwa oxygen. Kwa nini? Ni hewa safi inayokuza viumbe. Sasa tukasema ibada ni hewa nzuri. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada unakuja kupumua, unapumuliwa, kuna vitu Mungu anakupatia. Lakini pia tukasema kuwajibika kwetu, tunataka kuwajibika kwa kumtolea. Kwa nini? Kutoa kunajenga imani. Kwa hiyo unapotoa sadaka au zaka, maana yake unaijenga, unaikuza imani. Kwa nini umetoa? Umetoa kwa sababu unamwamini Mungu, na Mungu anapoona umefanya kwa sababu unamwamini, hata kuacha mahali ulipo atakupandisha viwango vingine na utaendelea kukua zaidi. Lakini pia tukasema jambo la tatu ambalo la siri, tukasema uwajibikaji kwa kufanya utumishi mbalimbali nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo tukasema unapofanya utumishi mbalimbali wowote unaofanya, na tunamshukuru Mungu watu wameendelea kulitendea kazi. Mungu anapoona unawajibika, unatumika, hata kuacha mahali ulipo atakuongeza. La tatu, ili ukue kiroho, kuwa na toba ya kweli. Kuwa na toba ya kweli. Toba ya kweli ni kwamba mtu haruhusu tena maisha ya zamani. Toba ya kweli, mtu hakubaliani na mwenendo wa nyuma. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa mtu mwenye toba ya kweli, kuna hatua anakwenda. Unapokuwa na toba ya kweli, kuna mahali Mungu anakutoa na kuna mahali Mungu anakupeleka. Hata kama hulioni kosa, kama kuna watu wameliona kosa, wakikwambia tubu, mwambie tu Mungu nisaidie nilione hili kosa ili nitubu kweli kweli. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Unapokuwa unafanya dhambi, unapokuwa mwovu, huwezi kukua. Kwa nini huwezi kukua? Anayekukuza mmefarakana naye, na kama mmefarakana, nani ambaye atakuambia? Maanake hata kama utaomba hakuna majibu, hata kama utamtafuta Mungu hutamuona, hata kama utafanya ibada hakusikilizi. Kwa hiyo maana yake hata mkija ibadani hamtapata upepo mwanana, mkija ibadani mtakula moshi. Kwa lugha nyepesi, utakuwa chokola, utakuwa mtoto asiye na baba. Yaani unakula jalalani, unaishi vyovyote, utavaa chochote. Kuwa na dhambi, huna mahusiano mazuri na Mungu, na kama huna mahusiano mazuri na Mungu, ina maana malezi ya kiungu hutayapata, na kwa sababu utakosa malezi ya kiungu, maana yake utakuwa dhaifu, utakuwa baridi, utafia popote. Kwa nini utafia popote? Kwa sababu huna mahusiano na Mungu ya kukukuza. Maana yake wewe na Mungu mmefarakana.
Bwana atusaidie.